Yuboxtv.
Ikiwa ni mwezi na siku kadhaa zimepita ambapo tarehe 23 mwezi wa 9 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokuwa akiwaapisha wabunge wateule na jaji mkuu wa nchi pale Ikulu jijini Dodoma, alitoa tamko rasmi juu ya machinga ambao wamezagaa katika maeneo mengi mjini, ambapo alisema machinga wameongezeka lakini serikali haiingizi mapato. Lakini machinga hao wamesababisha kuzorota kwa biashara katika maduka, maana wao wanapanga bidhaa mbele ya maduka ya wafanyabiashara wengine. Rais Samia alitoa agizo kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuchukua hatua stahiki kwa ajili ya kuwapanga machinga hao katika maeneo rasmi ya biashara, lakini alisisitiza kuhamishwa kwao kusilete vurugu, uvunjifu wa amani wala uonevu wowote. Ni zaidi ya wiki mbili kupita tangu muda uliopangwa kutimia. Yuboxtv tunakuletea muonekano wa picha halisi wa baadhi ya maeneo katika jiji la Mwanza kwa sasa, ambayo kwa asilimia kubwa machinga walikuwa wakiyatumia kufanya shughuli zao za kila siku. Karibu ujiunge na mimi. Mimi ni J Miles. Hayo ni baadhi tu ya maeneo katika jiji hili la Mwanza. Waswahili wanasema mazoea yana tabu bwana. Mimi ni kusii tu, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ili upate kujua hali ya biashara ikoje, lakini pia mwitikio wa wateja katika maeneo hayo mapya rasmi ya kufanyia biashara. Instagram, Facebook na Twitter tunatambulika kama Yuboxtv, lakini YouTube usisahau kusubscribe.
Yuboxtv.